Tumedhamiria.
Ndio yule yule naisikia mimi.
Anatoka John Charles Ahoua dakika ya 80, mtu kashakula 9. Mtu kashakula ngapi hiyo? 9. Unaingiza Filasu Feisal Salum Feitoto.
Ah, ah,
Alafu mwalimu anaangalia kulia hivi, anakuta mashine mengine.
oh,
Sio Kazumbi, sio Kazumbi.
tunamrekodi hapo.
Hadi kizumi ndani.
Tuna mechi 4 kwenye ligi ya NBC. Tuna pointi 12 kwenye ligi ya NBC. Tuna goli 10 kwenye ligi ya NBC. Hatujaruhusu goli kwenye ligi ya NBC. Ndio tuna mchezaji ametoa assist nyingi kuliko mchezaji mwingine yote kwenye mechi ya ligi ya NBC. John Charles Ahoua. Ndio timu iliongoza kutoa man of the match wengi kuliko timu nyingine kwenye ligi ya NBC. Tumedhamiria. Tumedhamiria. Na kuna muda mwingine sifa ya baba kumwambia ukweli mtoto wako aweze kubadilika.
Watu wanalia.
Mwalimu Yanga amekuwa VAR, Godi Yanga amekuwa VAR, Jimmy Kindoki amekuwa VAR. Sasa kama nyinyi mnafaa kufanya kazi ya VAR, tumshauri tu basi rais wa TFF asilete mashine, mmalize nyinyi kazi.
Wewe umemsahau ndugu yako hawamtaki sasa hivi Dosa. Wanaambia wewe sio mwenzetu.
Anasema kweli. Kiumbe kile. Mimi nilikaa naye ananiuliza yule nani namba 17, na yule anaitwa Fernandes Deborah.
Dosa.
Dosa. Akaniambia yule ukimwita Fernandes utamkosea. Yule mwite Edgar Davids. Yule.
Kila siku zinapoingia naziona. Sasa wewe mwambie dada kakaako.
Akaniuliza tena yule namba 13 nani, nikamwambia anaitwa Ateba. Akaniambia unakosea kumuita Ateba. Yule mwite Samuel Eto'o Fils.
Wewe wekundu wa Msimbazi, Simba, Mikoi, Kisugu, na leo sikimkuta katika maeneo yake yale ya kila siku. Leo nimemkuta Saruni. Yaani leo nimemvamia Saruni akiwa ananyolewa, anafanya usafi wa nywele. Kisugu leo nimekukuta katika saruni hii kubwa Matata Barber Shop, maeneo ya Posta. Kwanza tuanzie hapa. Ndugu yangu, leo mazingira tofauti kabisa na mimi nilivyokuzoea.
Unajua tulikuwa na mchaka mchaka mkubwa sana. Nafikiri tumeanza safari kutoka Zanzibar, tumerudi Dar es Salaam, tumeelekea Dodoma, tumerejea jana Dodoma na treni ya mama SGR. Kwa kunafika muda lazima uje kushevu kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri, linakwenda sawa sawa. Kisugu sio jina tu. Kisugu na muonekano. Lakini kwa namna ambavyo muonekano ulivyoonekana kila siku, naambia wadau wangu, na shevu hapa katikati ya mji, katika mtaa huu wa Samora au iko karibu kabisa na nani? Kongwa Barber Shop. Kikubwa ni wataalamu sana wa kunyoa hao jamaa. Afu bei zao ziko chini. Kwa kikubwa unafika mahala, ukaangalia muda ukipata, unakuja kushevu watoto wa mjini, lazima katika maeneo kama haya unakuja kuweka mambo sawa ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Lakini kubwa zaidi ukiachia mambo ya kushevu, wanafanya club na mambo mengine, kufanya massage, ni watu ambao wako vizuri, wako sawa sawa.
Kwa hapo leo, kwa hapo Kisugu leo umekuja kuhakikisha kwamba unaondoka hapa leo massage nini, eh?
Kwa hiyo leo sherehe, umri wa kwangu, muonekano wa kwangu, bado unaonekana kijana, si ndio? Lakini siri moja ya mambo ambayo siwezi kuzungumza unayajua.
Au sio?
Lakini moja watu ambao wananifaisha mimi kila siku, muonekano wangu, nionekane katika muonekano mzuri, nionekane ngozi yangu inang'aa, nionekane kila muda, kila siku napata nafasi ya kuongea, kwa maana kwamba napata ile spirit kubwa ya kuongea. Hakuna Matata Barber Shop wanahusika kwa namna moja au nyingine.
Huo ni usafi baada ya kukamilisha dili la Mpanzu, Elie Mpanzu. Nakwambia kwamba baada ya kukamilisha lile teka la ubaya ubwela, eti teka winga la ubaya ubwela ambaye alikuwa akiimbwa na wanasimba, akitamaniwa na wanasimba. Jana usiku wekundu Msimbazi wakatangaza ya kwamba wamefanikiwa kumnasa mchezaji huyo. Leo Kisugu kaamkia saluni kwanza. Ili niliongelee vizuri swala la Mpanzu, lazima nihakikishe niko safi.
Kwanza nilijua waandishi mtashawishika sana kuongea na mimi leo kuhusu Mpanzu. Na ndio maana nikasema mapema tuniwahi, hakuna Matata Barber Shop, ili navonioji nami nionekane katika muonekano mzuri. Lakini niseme tajiri ameamua. Tajiri amekasirika. Unapokwenda kumshusha Elie Mpanzu katika timu kama ile, picha inayonijia, ziko timu katika bara za Afrika zinashindwa kuingia uwanjani kwa sababu Simba tumekamilika. Leo unapokwenda kumzungumzia winga Eric Mpanzu kulia, kushoto kamzungumzia Kibu Dennis, hapo kamzungumzia John Charles Ahoua, chini ukamzungumzia Ateba, alafu kwenye midfield pale Ukamweka fundi mwenyewe Debora Fernandes chini, ukamweka Kagoma Muzamili Yasini, wako watu watakata rufaa kwenye nchi.
Mbona mlimlilia sana Mpanzu?
Taarifa ambazo nazo hazina matata yoyote. Tajiri shelfu zake za hela zote kaeka wazi shekhe. Shelfu ya kwanza ina dola, shelfu ya pili ina randi, shelfu ya tatu ina T shillings. Shehe unaambiwa chagua mwenyewe wapi ukachukue mzigo usaini Simba. Dogo kaangalia huku akaona ngoma huku rangi ya silver silver. Kaangalia huku kaangalia ngoma na white white. Kaangalia huku 2 shillings na nyekundu nyekundu, akasema mimi nachukua T shillings. Sio unaona vizuri? Akaniona mimi nachukua T shillings. Mpanzu ametua brother.
Mbona kama mnawatisha watu? Watu wameanza kulalamika mapema. Simba hii ambayo haina Mpanzu, watu wanapata mashaka. Sasa ujio wa Mpanzu itakuwaje? Kama Simba hii ya kina Debora Fernandes, wakina Charles Ahoua, wakina Ateba, watu wameanza kupata wasiwasi kaka, kuona sasa Mpanzu ndani, mambo yanakuwaje?
Tuliposema tunaamua kwamba kuwa klabu bora katika bara la Afrika tulikuwa tubahatisha. Lengo kubwa la mwekezaji kuona namna ambavyo Simba inakwenda kuchukua mataji kwenye bara la Afrika. Sio maana vizuri? Hilo ndio lengo kubwa la Simba. Kwa hiyo kumleta Eric Mpanzu hakuwa kwa bahati mbaya. Mipango za mila ya Simba ndio ilikuwa hivyo mapema. Na ndio maana mimi huwa nimesema tuna vitu viwili Simba tunavyotengeneza. Kitu cha kwanza nilisema tuna utatu pale. O A M O M. Watu walikuwa kunielewa. Lakini sio Mpanzu tu. She.
Watu walikuwa wanaizungumzia hiyo unaizungumzia wewe.
Bado mmoja.
Yaani anatoka anatoka kule unakosema.
Huu mtumbwi. She, tumezamiria.
Ndio yule yule naisikia mimi.
Anatoka John Charles Ahoua dakika ya 80 mtu kashakula 9. Mtu kashakula ngapi hiyo? 9. Unaingiza Filasu.
Feitoto.
Feisal Salum Feitoto.
Ah ah,
Alafu mwalimu anaangalia kulia hivi. Anakuta mashine mengine. Sijui Kazumbi, sijui Kazumbi.
Namrekodi hapo.
Hadi Kinzumbi ndani Kisugu.
Brother. Miaka hii mitatu ambayo Simba Sports imeyumba. Miaka hii mitatu ambayo Simba Sports imetumiza. Miaka hii mitatu ambayo ilifika mahala Simba kutugawanyisha. Bilionea na mwekezaji mkubwa ameamua kurudisha Simba kwenye mstari mmoja. Tuna dhamira ya kweli, tuna nia ya kweli. Mwekezaji aliposema nataka kuiona Simba kwa tano bora, sasa hivi amesema nataka kuiona Simba wanakuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Kuna muda mwingine unaweza kuzungumza ukasema ndoto, lakini sio ndoto, huu ni uasilia bato. Leo hii tuna mechi 4 kwenye ligi ya NBC. Tuna pointi 12 kwenye ligi ya NBC. Tuna goli 10 kwenye ligi ya NBC. Hatujaruhusu goli kwenye ligi ya NBC. Ndio tuna mchezaji ametoa assist nyingi kuliko mchezaji mwingine yote kwenye mechi ya ligi ya NBC. John Charles Ahoua. Ndio timu iliongoza kutoa man of the match wengi kuliko timu nyingine kwenye ligi ya NBC. Tumedhamiria. Tumedhamiria. Na kuna muda mwingine sifa ya baba kumwambia ukweli mtoto wako aweze kubadilika. Sasa hivi kila ukilala ukiamka unasikia vilio. Waombolezaji wamekuwa wengi. Nendeni mkawaambie waombolezaji namna vyovyote atakavyozungumza na vilio na kuomboleza hawezi kumruhusu kumsaidia tena maiti kurudi duniani. Maiti akifa atakuwa ameshakufa.
Kwa Kisugu unataka kusemaje sasa kwamba msimu huu umetuambia kwamba Mpanzu tunajua tayari. Unataka kutuambia kwamba kuna Feisal pamoja na Kinzumbi ndani ya Simba, Philip Kinzumbi ndani ya Simba. Dirisha dogo unataka kusema wapo ndani ya Simba.
Eh bwana, unajua mimi juzi nilikuwa makao makuu ya nchi. Kuna vitu vingi nimejifunza. Kuna Kiingereza mmoja mnasema past tense, past tense mnasema
Principal tense.
principal tense. Wakati subiri shaka utafika. Subiri utafika. Sisi hatuko nia kwa sababu ya mtu kumtengenezea haya mazingira. Tuko kwa ajili ya Simba na tuko kwa ajili ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapofanya sisi vizuri Simba, taifa hili ndio linapata sifa na kusimama. Lazima tukubali miaka mitatu hii Tuliumba kwa namna moja au nyingine, lakini tunajaribu kurudisha standard ya Simba kwenye ligi ya NBC. Tunajaribu kurudisha ubora wa Simba kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Leo shehe,
Ambia mama dada yake mimi kulipa akapiga kelele.
kelele zimekuwa nyingi mjini.
Watu wanalia.
Kwa nini?
Mwalimu Yanga amekuwa VAR, Godi Yanga amekuwa VAR, Jimmy Kindoki amekuwa VAR. Sasa kama nyinyi mnafaa kufanya kazi ya VAR, tumshauri tu basi rais wa TFF asilete mashine, mmalize nyinyi kazi.
Ambia
Wewe umemsahau ndugu yako hawamtaki sasa hivi Dosa.
shenzi kweli kweli.
Wanaambia yule sio mwenzetu yule.
Anasema kweli.
Unaweza kumwambia riziki zangu bwana.
Kiumbe kile. Mimi nilikaa naye ananiuliza yule nani namba 17, naambia yule anaitwa Fernandes Deborah
Manake anaweza mtu anaweza
Dosa.
Dosa.
akaamua sasa, akiamua sasa mimi
Akaniambia yule ukimwita Fernandes utamkosea. Yule mwite Edgar Davids. Yule.
kila siku zinavyoingia naziona. Sasa wewe mwambie dada kakaako
Akaniuliza tena yule namba 13 nani? Nikamwambia anaitwa Ateba.
naweza mtu anaweza akauvaa mkenge popote, mimi nikawa najichukulia
Akaniambia unakosea kumuita Ateba. Yule mwite Samuel Eto'o Fils.
Sasa Kisugu, lengo lenu nini hasa? Sasa au zile tano za msimu wa mwaka jana ziliwachoma mnataka mrudishe zile?
Ubingwa. Ubingwa shehe.
lakini wanawake kila mwanamume wanamuona ni chanzo chake
Kwanza tunataka ubingwa. Pili tunahitaji ubingwa Afrika Mashariki nani wa shirikisho barani Afrika. Tatu tunahitaji ubingwa wa CRDB Federation Cup.
anataka
Na tano zirudi zile za msimu wa mwaka jana.
Shehe,
ana mwekundu
Waswahili wanasema siku zote hakuna mwanadamu anaopewa zawadi ya ndevu.
maisha yaendi, maisha yaendi, yanaenda.
Hakuna mwanadamu anapewa zawadi ya ndevu, na ndio maana kila unayemuona ndevu anapata akiwa wapi?
Siku zamani mwanamke alikuwa anaweza kama wampigia simu wampigiani anafuta namba yako.
Sisi
Siku hizi hata kama hujampigia miaka miwili afute na
sio vilima, sisi ni people.
Sisi bado mechi moja tu ya Coastal Union inaingia katika dabi ya Kariakoo dhidi ya mtani wako.
siku jamaa huyo, au yeye atakwama atakupigia.
Unaona nini?
Kwa hiyo
Malalamishi yameshaanza kwa mtani wako, nyie mkiwa sasa hivi mnajinasibu kwa kipindi kizuri.
sana sababu wao wanatutegemea sisi wanaume.
Mnaona nini kuelekea katika dabi ya Kariakoo?
Tusubiri ifike,
Naona wewe mtu huyu anaweza akaamua atake pochi manyoya, anaanza kumchuna
tusubiri. Lakini niwaambie tu watani, kuna neno linaita ubaya ubwela. Wakakae walitafsiri sana ile neno lina maana,
na wafanyakazi ofisini.
watafsiri ile neno lina maana brother.
Shida
Simba tuna vidonda katika mioyo yetu,
shida kweli kweli, sababu wewe ukimwambia una wakati ni pesa
na anayetaka kumpiga mwizi ni yule ambaye apigi kelele baada ya kumkuta naiba.
hapo yote
Mwizi kama anakukwela kweli kwenye nafsi yako unataka kumhukumu, unamkimbiza kimya kimya saa 8 ya usiku.
yeye ndo anawahudumia,
Kwa haya yote yanafanyika kwa sababu ya kwamba kuna jambo lenu mnalitaka.
Inshallah tusubiri Mwenyezi Mungu tutafika.
alafu na wewe
Lakini Ijumaa kwanza tukakutana na Coastal Union, kwa sababu dhamira yetu na nia yetu kuona namna ambavyo mechi tano za kwanza tunachukua pointi 15. Tumefanikiwa kwenye mechi 4 pointi 12, tunakwenda azma ya kwanza, tunamaliza phase ya kwanza tunachukua pointi 15, alafu tunaanza tena moja.
na watu
Mechi nne za ligi ya NBC, Simba mnyama Simba anaibuka.